Historia imelinukuu na Qur'ani ikalieleza kulingana na umuhimu wa tukio lenyewe. Tulisema kisa cha Mi'raj. Walillahi alhamdu, tumefika tarehe 10 wifkan na tarehe ya mwezi Rajabu, leo tarehe 26, kesho tunaamkia 27. Ni siku ambayo tukio lenyewe haswa lilifanyika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya dawa katika mji wa Makka kwa miaka isiyopungua 13. Ndani ya shughuli yake ya dawa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikupana na vikwazo vingi sana, lakini alikuwa na sehemu mbili ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaegemea. Akipata msukosuko, kuna pahala anakimbilia. Akifika pale anapata liwazo, utulivu unapatikana, akili yake Mtume sallallahu alayhi wasallama inatulizana, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea na shughuli yake ya dawa. Sehemu hizi ilikuwa ni nyumbani kwake kwa mke wake Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, lakini pia kwa ammi yake mzee Abu Talib ambaye yeye alikufa akiwa kafiri, ndio maana tunashindwa kusema hata radhiyallahu anhu au rahimahullah. Lakini alimlea Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kila maudhi ambayo yalikuwa yakielekezwa kwake. Mtume aliendelea kufanya kazi ya dawa akiwa chini ya miamvuli miwili hii, mke wake Mama Khadija na mzee wake mzee Abu Talib ambaye alimlea tangu alipofikisha umri wa miaka 8, ndio alimchukua akakaa naye mpaka Abu Talib anakufa. Amemwacha Mtume sallallahu alayhi wasallama tayari yungali anaendelea na dawa, manake ni mtu mzima. Sasa makafiri wa Kikuraishi ilikuwa wanamuandama Mtume kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa ngome mbili hizi walikuwa wanashindwa. Ilifika mahala mwaka wa 7 tarehe 1 Muharram, zingatia vizuri kwa sababu ni swala la kihistoria, ni swala la kitarikhi kwa wale tunao soma soma, ni swala la kihistoria. Ilikuwa tarehe 1 Muharram, yani mwezi mfungo 4 ndio mwanzo wa mwaka. Tarehe 1 Muharram mwaka wa 7, Makuraishi walikusanyika katika mji wa Makka, wakaweka mkataba, wakaandika mkataba wa makubaliano wa kuwatenga Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na wale wote waliyemfuata, na sio mtume tu bali na familia yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakatengwa kwamba hawa hawapaswi kuoa wala kuolewa katika familia hiyo, hawapaswi kuuza wala kununua katika familia hiyo, na hata ikitokea amekufa yeyote katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama au maswahaba, basi hakuna katika Makureishi wanaoshiriki kwenda kufanyaje, kwenda kushiriki katika msiba ule, kwenda kuwazika. Hili jambo lilianza tarehe 1, mkataba uliandikwa tarehe 1 mwezi mfungo 4 mwaka wa 7. Akatengwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Waislamu pamoja na jamii iliyokuwa imemfuata na familia yake kwa ujumla, wakatengwa sehemu moja nje kidogo ya mji wa Makka, panaitwa Shaab Abi Talib. Ilikuwa ni shamba au kiwanja, eneo la mzee Abu Talib ambalo ndio lilikuwa la kwake na limiliki. Kwa hiyo wakatengwa wakawekwa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sio tatizo, twendeni kwetu. Wakakaa pale katika shamba lao. Walikaa katika shamba lile wakihudumiwa na familia ile kwa vile vyakula walivyokuwa navyo, maana walitoka na vyakula ambavyo waliweza kutoka navyo, wakienda wakajihifadhi kule katika shamba lile, wakakaa kwa muda wa miaka 3. Ilifika mahala chakula walichokuwa nacho kimekwisha, watu wakaanza kula magomi ya miti, walikula majani mpaka wakala magomi ya miti, maana walikula mpaka wanyama wakaisha. Ukienda dukani kununua chakula, sokoni kununua, wanaambia hatuuzi. Chakula kipo, lakini wanaambia hatuuzi.
Hii inaitwa hisar. Hisar hii katika vitabu vya sira utakuta imeandikwa hisar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanyiwa hisar kwa muda wa miaka 3. Nafahamika vizuri. Ilianza tarehe 1 mwezi Muharram mwaka wa 7 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupewa utume. Ilidumu hiswari hii mpaka mwaka wa 10 wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kupata hiswari, kupata utume. Kwa hiyo ilikwenda miaka 3 ile, Makuraishi sasa baada ya kuona ndugu zao wengi wanakufa kule katika Shaab Abi Talib, mahusiano yamekuwa sio sawa sawa. Jamii zilizowazunguka watu wa Maka wanawatizama Makuraishi kama sio binadamu, kwamba ninyi Muhammadi ni ndugu yenu, mtoto wenu, kazaliwa kwenu, mnamfanyia hali hii, mnamtenga kiasi kwamba mpaka jamaa zake wanakufa na njaa. Ninyi hamna ubinadamu, watu wa Maka. Wazee wa Maka wenye hekima na busara wakaona hata huu ujinga, Muhammad ni mtoto wetu na wale wanaotaabika kule ni watoto wetu, ni familia yetu. Kwa hivyo ili tuonyeshe sisi wa binadamu na ubinadamu, basi lazima tuhakikishe tunavunja ule mkataba ambao tuliuweka kwamba hakuna Muhammad kuuza wala kununua wala kuoleana. Hii habari ishe. Wakatoka wazee wakaingia katika Alkaaba, maana mkataba ule uliandikwa alafu ukabandikwa katika Alkaaba ndani. Maajabu ya Mungu, ule mkataba ulikutwa umeliwa na mchwa wote isipokuwa neno moja tu limeandikwa Allah. Ili ndio lilibaki, mtu hawezi kula. Lakini mkataba mzima uliliwa isipokuwa neno lile Allah ndio ambalo lilibaki, limebaki katika historia. Ukavunjwa ule mkataba, Waislamu wakatoka kule katika Shaab Abi Talib wakarudi katika mji wa Maka, wakiendelea na maisha ya kawaida. Mzee Abu Talib wakati huo tayari ameshakuwa mtu mzima, ameshafika umri wa miaka 70 80, mtu mzima tayari amechoka. Alipata tabu kule, akataabika misukosuko mbalimbali ambayo imempata katika Shaab Abi Talib. Alipofika huku katika mji wa Maka hakukaa muda mrefu. Ndani ya mwaka huo huo, baada ya miezi miwili mitatu, wanasema wanachuoni, akafa mzee Abu Talib, kwa sababu alikuwa tayari mtu mzima, alitaabika na hivi na umri umeshakwenda, akapata maradhi, akafa mzee Abu Talib. Alipokufa Abu Talib mwaka wa 10, tuelewane vizuri eh? Historia nzuri kidogo. Mwaka wa 10 amefariki mzee Abu Talib. Baada ya kufariki mzee Abu Talib hazikupita siku zaidi ya 3. Maanake Abu Talib tunasema kwamba ndiye ngome ya kwanza ya nje ambaye mtume alikuwa akiitegemea. Watu walikuwa wakienda kutaka kumdhuru mtume, Abu Talib anasema hapana yeyote kumgusa mwanangu, atakaye thubutu kumgusa mwanangu mimi na yeye. Watu wakawa wanaogopa. Sasa amekufa Abu Talib, imebakia ngome moja ambaye ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Khadija. Mama Khadija naye hazikupita siku 3 naye akaitwa na Allah. Alipoitwa Mama Khadija hakuweza kupinga amri ile, akaitika, akafa na yeye. Leo amekufa baba ambaye ndio ilikuwa nguzo ya nje. Baada ya siku 3 anakufa mke ambaye ndio ilikuwa nguzo ya wapi? Nguzo ya ndani. Mtume anakimbilia wapi? Hana kwa kukimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akabaki Mtume hazin, ana huzuni, akapata Mtume sallallahu alaihi wasallam tabu. Makuraishi sasa wakapata nafasi ya kumwadhibu Mtume zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanafanya mwanzo, kwa sababu hana sehemu ya kuegemea, hana sehemu ya kutegemea, hana nguzo tena. Kwa hiyo Makuraishi wakapata nguvu, wakapata hamasa, wakamsulubu Mtume kiasi cha kumsulubu pamoja na masahaba. Mwaka wa 10 baada ya Mtume kupewa utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona Maka ishakuwa tena sio ardhi inayofaa, hata ukipanda mmea hapa hauwezi ukaota. Akaona ngoja ajaribu kubadilisha ardhi. Akaondoka Mtume katika mji wa Maka akaelekea Taif. Na huku Taif anaelekea sio kwamba ni mgeni, kule Taif anakoelekea baba yake mzee Abdallah kule Taif ndiko kwa wajomba zake. Kwa hiyo anasema ngoja niende upande wa babu, pengine huku kina babu huku watanielewa. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka akiwa yeye na kijana wake Zaid ibn Haritha. Historia zaidi tukipata wasaa siku tutakuja kuelezea, naye ana historia ndefu kidogo, Zaid ibn Haritha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga safari, akatembea kwa mguu akiwa na kijana wake kwa mwendo wa siku 3, akafika Taif.
Alipofika Taif akawakusudia watu ambao walikuwa ndio viongozi katika mji ule wa Taif, Banu Yalil ibnu Yalil, watoto wana majina namna hiyo. Hawa walikuwa ndio viongozi na ndio waheshimiwa. Alipofika pale akaenda akajikabidhi, jamani, mimi ni mgeni, nimetoka Maka, nimekuja na hili na hili. Wakamwambia, umetoka Maka huko umeshawapoteza ndugu zetu, unataka kuja kutupoteza vijana wetu? Hilo jambo haliwezekani. Wakazungumza maneno mengi ya ajabu ajabu, maneno mengi ya kejeli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akaambia, kama hamtaki kunisikiliza, nipeni ruksa basi nizungumze hata na vijana au watu wa mji. Wakasema hakuna. Akazuiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na watu wa Taif kuwafikishia la ilaha illa Allah. Basi Mtume akaambia, kama mmenizuia basi naomba hili jambo liishie huku, isionekane tena taarifa zikaenea sehemu nyingine kwamba nilikuja na huku halafu mmenikatalia. Wakaambia hakuna, hizi taarifa zitaenea, na kama hutambui kuanzia leo wewe tutakupa kisago. Akaanza kutandikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatumwa watoto wa kihuni. Hili jambo liko toka zamani. Watoto wa kihuni wakatumwa wakakaa njiani, wengine wakakaa upande huu, wengine wakakaa upande huu, wameshika mawe, wakaanza kumrembea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampiga kama vile mbwa, huyo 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 huyo. Akawa anapigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Taif mpaka nje ya mji wa Taif, maanake walimsindikiza wakiwa wanampiga, akiwa na kijana wake Zaid ibn Haritha. Zaid anamzuia huku na huku, lakini peke yake alipigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Historia inasema hata nadhijat na'alahu bidimai, mpaka ilifikia kwa damu ambayo ilikuwa ikichuruzika kutoka katika mwili wake mpaka viatu vyake vililoa damu. Maana uone kwamba alipigwa, sio kipigwa kitoto, alipigwa kwa maana ya kupigwa. Ikafika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa hazini, kaa katika pembezoni mwa shamba la bustani ya mizabibu na kwa mamanga, akakaa pembeni anapunga upepo, amechoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume amekaa pale, akaja mtu mmoja baki bustani kwa vijana fulani. Wale vijana walikuwa na kijana wao mtumishi anaitwa Addas. Addas alipomuona yule bwana na wale mabosi wake, wakamwambia Addas, njoo chukua zabibu mpelekee yule bwana aliyekaa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekewa zabibu na Addas, akazipokea zile zabibu, akachukua mkono wake akasema bismillah, akaanza kula nini zile zabibu. Angalia Allah alivyokuwa ajabu. Yule Addas ni mtumwa, ni kafiri, sio Muislamu. Alipomuona yule bwana amesema bismillah, akasema wewe ni mgeni katika eneo hili. Yule bwana akasuka, kwa nini unasema namna hiyo? Akasema katika watu wa mji huu hakuna anayeweza kusema bismillah. Mtume pia akamuuliza, wewe ni nani? Kwa nini unasema maneno? Anasema mimi ni mtu mmoja ambaye nimetokea Ninawa, naitwa Addas, nimetokea Ninawa. Mtume alipotajiwa Ninawa akasema da, pale alikuwepo mtume wa Allah akiitwa Yunus ibn Matta. Akamuuliza, wewe umemjuaje Yunus? Akamwambia Yunus ni nabii kama nilivyo mimi. Mimi pia ni nabii wa Allah. Addas akaporomoka katika miguu ya mtume, akaibusu miguu ya mtume sallallahu alayhi wasallama na kutamka shahada. Manake ametoka Maka anatafuta watu watakayeingia katika nini? Katika Uislamu. Anarudi kutoka Taif, amepigwa, amekosa watu, anafika shambani anampata kijana ambaye ameingia katika Uislamu, Addas. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka pale akawa anarudi. Imefika sehemu usiku, akatulia usiku. Maelezo haya angalia katika tafsiri Ibn Kathiri katika suratul Hujurat, no, katika surati Al-Hijr nafikiri kama hivi, Hujurat kitu kama hivi. Allah anasema israfna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una ilayka al-Quran. Angalia maelezo yale, kutoka maelezo yako mengi sana pale. Kwa hiyo mtume akatulizana. Alipotulizana pale akawa analia, akasoma Qur'ani alafu akawa analia, akamlilia Allah. Kuna maelezo mengi akazungumzwa, akasema Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nas. Maelezo mengi akayaomba, akamlilia Allah kwamba Allah, mimi ninashtaki kwako unyonge wangu, sina namna mimi, watu hawanielewi, watu wananidhalilisha, sina kwa kukimbilia Mwenyezi Mungu, na wewe ndio kimbilio langu. Akashuka malaika akamwambia Allah amenituma nije kwako nikuulize kama utataka niwafunike hawa watu kwa milima hii, nitachukua milima nitawafunika. Mtume akasema usiwafunike. Midamu Allah amesikia, basi watu aliendelee hili. Usiwafunike, mimi nategemea Allah atakuja kutoa katika kizazi cha watu hawa watu watakaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapa mtume aliporudi katika mji wa Maka, Hakuweza kuingia katika mji wa Maka moja kwa moja, manake alitoka katika mji wa Maka ametimuliwa. Kwa hiyo huwezi kuingia ndani ya mji wa Maka isipokuwa umepata hifadhi. Akamfata mzee mmoja ambaye alikuwa ni mjomba wake upande wa mama yake, akaenda akamuomba hifadhi, naomba niingie katika mji wa Maka nikiwa mgongoni mwako. Yule mzee akasema hamna tatizo, akamruhusu. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka akiwa katika himaya ya mjomba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapotoka sehemu au anaporudi lazima aingie katika Alkaaba aswali. Kwa hiyo anapotoka aliswali, amerudi sasa akaingia katika Alkaaba akaswali. Aliposwali Mtume sallallahu alaihi wasallama akakaa panaitwa Hijr, inda albaiti inda alhijr, katika Hijr Ismail. Mtume alipokaa pale akalala, usingizi ukamchukua. Tunafahamiana vizuri? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika Hijr Ismail, yani mtu anakuwa amelala wakati mwingine lakini sio amesinzia, yani baina baina ana usingizi kama ana hajasinzia ile kikamilifu, bado yuko nusu nusu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume amelala inda albait, katika baiti tukufu ya nyumba tukufu ya Maka pale, idh atahu malakan. Hapa sasa ndipo alipokuja malaika Jibril na Mikail wakiwa na malaika mwingine. Tukio hili limeelezwa katika sehemu mbili. Wako wanaosema, ukiangalia katika Ibn Hisham, Sira Ibn Hisham anasema mtume alikuwa nyumbani kwa Ummu Hani, nyumbani kwake, na Ummu Hani ni dada yake. Ummu Hani, ukisikia Ummu Hani ni dada wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye ni mtoto wa mzee Abu Talib ambaye nilimueleza pale mwanzo. Nafahamika vizuri. Kwa hiyo katika vitabu vya sira, kama utatazama kitabu ya Sira Ibn Hisham, watakwambia alikuwa nyumbani kwa Ummu Hani, maana yake nyumbani kwa dada yake. Nafahamika vizuri eh? Lakini ukiangalia Rahiqul Makhtum anasema hapana, alikuwa inda albayt. Na Ibn Abbas sira yake anasema alikuwa inda albayt. Zadul Maad anasema inda albayt. Kwa sira kama tatu nne hivi zinakubaliana kwamba mtume alikuwa inda albayt. Tabaqatul Kubra pia Ibn Sa'd wanasema alikuwa inda albayt. Kwa asahu alaqwali ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa katika msikiti mtukufu wa Makka, amelala katika Hijri Ismail, ndipo alipokuja malaika watatu. Alikuwepo Jibril, akakuwepo Mikail na malaika mwingine ambaye historia haikumtaja. Wakamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam wakienda naye moja kwa moja katika Biiru Zamzam, katika kisima cha Zamzam pembeni pale. Jibril akampasua Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia katika thughrati nahri, yani sehemu ya uchinjio, kuanzia hapa akampasua kifuani hapa mpaka sehemu ya asfal albatn, halafu akatoa moyo wake. Operation inafanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake hapa anafanyiwa maandalizi. Na wakati huu Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika hali ya kibinadamu kama mimi na wewe, tunafahamiana eh? Wakati huu manake Mtume katika safari ile ya Miraji alibadilika katika hatua tatu. Alibadilika katika hatua ngapi? Alibadilika katika hatua tatu. Kwanza alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, lakini baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilika akawa katika hali ya kimalaika. Lakini ilifika mahala Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilika zaidi ya malaika. Maana alifika mahala ambapo hata malaika hawezi kufanya nini? Hawezi kustahimili katika mazingira yale, yani malakiyatun fawqa almalakiya. Utakuja kuona jinsi gani ilikuwa historia inasema namna hiyo. Zingatia vizuri, kwa sababu vitu hivi unaweza kuvipata katika vitabu vingine. Kuwa makini kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyiwa upasuaji. Jibril ndiye anayefanya kazi ya kumpasua Mtume. Alipompasua akatoa moyo wake. Alipoutoa moyo akaupasua moyo wenyewe. Nafahamika vizuri? Akatoa takataka zilizokuwa ndani ya moyo, chuki, hasadi, kinyongo, hasira, hasira na vitu kama hivyo vyote akawa amefanyaje? Akavitoa vile. Alipovitoa vile akamwambia Mikail, lete maji. Jibril anamwambia nani? Mikail. Mikail akachukua maji katika beseni la dhahabu akaleta maji ya Zamzam. Alipomletea Jibril, Jibril akausafisha moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maji ya Zamzam. Zamzam, Mtume anasema Zamzam liman shariba la, maji ya Zamzam yale, kama mtu atabahatika kufika pale Maka akanywa maji ya Zamzam pale yalipo, akanywa kwa nia yoyote, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Zamzam liman shariba la, kwa nia utakayekunywa utafanikiwa kile ambacho unikusudia, lakini wewe umekunywa pale. Unafahamu vizuri?
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoshwa moyo wake kwa maji ya Zamzam. Baada ya kumalizika kuoshwa, Jibril akamwambia Mikail, niletee beseni. Likaitwa beseni ambalo limejaa hekima, upole, imani na yakini, vyote kwa pamoja vikajazwa ndani ya kifua cha ndani ya moyo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusafishwa vikajazwa mle. Baada ya kujazwa mle, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale amelala. Jibril akaufunga ule moyo. Umejaa nini ndani yake? Umejaa hekima, sawa, Uislamu, yakini, imani na busara na kila kitu kilichokuwa chema kimejaa ndani ya nini? Ndani ya moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Jibril akauchukua moyo wa Mtume akaurudisha katika kifua pale ambapo unakaa. Kisha akafunga kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa kama hapajafanyaje? Hapajachana. Hii ilikuwa ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala anapokwenda lazima aandaliwe. Hata wewe unapokuwa unasafiri lazima ufanye maandalizi ya safari yako. Kama ni chombo chako cha usafiri lazima ukifanyie service. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa anafanyiwa service muahalat, anaandaliwa kwa safari nzito inayofuata. Baada ya kumalizika kufungwa kifua chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma utiya bilburaq, akaletwa mnyama anayeitwa Buraq. Nafahamika vizuri. Mnyama huyu ni mrefu kuliko punda, lakini mdogo kidogo kuliko nani? Kuliko farasi. Allah amemjalia mnyama huyu katika mapaja yake hapa ana mbawa mbili. Lakini sifa alizokuwa nazo mnyama huyu, anaweka kwato yake pale ambapo jicho linafanyaje? Linaishia. Maanake akitizama jicho mpaka sehemu fulani, basi pale lilipoishia jicho no, kwato yake inaishia pale. Lakini ana sifa nyingine mnyama huyu, anapopanda mlima miguu yake huwa inainuka, na anapoteremsha mteremko mikono yake huwa inainuka. Kwa hiyo yule aliyepanda mgongoni pale hana ile hali ya kuda. Unajua kuda kwamba sasa ukae vizuri shikilia, yani yule bwana anakuwa pale ametulia. Ikipanda sio kama lazima unakaa kwa kutulia. Akipanda miguu inainuka kama ana booster hivi. Na anaposhuka basi mikono inafanyaje? Inainuka. Kwa hiyo yule aliyekuwa pale juu hapati tabu yoyote. Nafahamika vizuri? Alipoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastasab, yule mnyama akataka kufanya ukorofi kidogo kwamba haiwezekani. Jibril akamshika yule mnyama akaweka mkono wake sehemu ambapo Jibril anajua ni wapi. Alipomshika yule mnyama akatamka maneno akasema, fa wallahi ya Burak ala tastahi, Burak huoni aibu? Yani huoni aibu we Burak? Fa wallahi ma rakibaka akramu inda Allahi minhu, hajawahi kukupanda wewe kiumbe aliyekuwa mtukufu zaidi mbele ya Allah kuliko huyu. Wewe unakataa kupande Muhammad. Buraku, msimulizi anasema fastaha, Buraku akaona aibu kiasi kwamba mpaka akatetemeka mwili ukatoka jasho. Kiumbe akaona aibu, aliambiwa tu, yani huoni aibu? Hakuna kiumbe mtukufu aliyewahi kupanda kama huyu Muhammad. Buraku akaona aibu akatetemeka mpaka jasho likamtoka. Baada ya tukio hili, Jibril akasema Buraku tulia, Buraku akatulia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akampanda Buraku. Wakati Buraku amepandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa kulia alikuwa amesimama malaika Jibril na upande wa kushoto alikuwa amesimama malaika Mikail. Safari sasa ikaanza kutoka Maka kuelekea Palestina. Nafahamika vizuri? Ndo Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika Mwenyezi Mungu subhana. Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza historia au kuelezea tukio hili ametumia neno subhana. Unajua maana yake nini? Unajua maana yake nini subhana? Kwa sababu tukio lenyewe ni tukio la ajabu, sio tukio la kawaida. Safari ya kutoka Maka Palestina ni safari ya mwezi mzima. Ni safari ya mwezi mzima. Maka Palestina ni mwezi mzima. Watu walikuwa wanatumia mwezi mzima kipindi hicho. Anakwenda mwezi, anarudi mwezi. Kwa hiyo kwenda na kurudi maana yake ni miezi mingapi? Miezi miwili mtu yuko safari. Sasa amekwenda lailan, Na unapoona lailan, manake juz'un min al-lail, sio usiku wote, ametumia sehemu ya usiku kutoka Maka Palestina, na sio Palestina tu, kutoka Palestina mbinguni, na sio mbinguni, zaidi ya mbingu. Nafahamika vizuri, na tukio lote hili limefanyika lailan. Ndio maana Allah istahalla hadhihi alqissa biqawlihi subhana. Subhana ni masdar. Subhana ni nini? Ni masdar. Neno hili linapotamkwa manake ni kuonyesha utukufu wa jambo fulani ambalo limefanyika, ambalo ni kinyume na desturi. Na ndio maana Allah akasema subhanalladhi asra, ametakasika yule ambaye amemchukua mja wake. Asra, asara manake ni asairu laila, ni ile hali ya kutembea usiku. Kwa hiyo Allah alimchukua mtume wake akamtoa Maka mpaka Palestina usiku, akatembea naye usiku, amekwenda naye usiku. Sasa subhanalladhi asra, ametakasika yule ambaye alimchukua mja wake akampeleka kutoka Baitullahi alharamu Makka ila almasjidi alaqsa, mpaka katika msikiti mtukufu wa Palestina. Ametakasika. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kumchukua mtume wake kutoka Maka mpaka Palestina, Allah anabainisha, anasema linuriyahu min ayatina, tulifanya hivi ili tumuonyeshe miongoni mwa alama za uweza wetu. Safari yenyewe tu ni muujiza, ni alama ya uwezo wa nani? Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona njiani. Nafahamika vizuri eh? Kuna mengi ambayo Mtume aliyaona njiani katika safari yake. Angalia tukio la kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopanda tu, safari imeanza. Tumesema yule mnyama anaweka kwato yake pale inapoishia nini? Jicho lake, si ndivyo? Kwa hiyo alipopiga hatua, piga hatua, ikafika sehemu Jibril akamwambia simama. Maana Jibril alikuwa ndio dereva wa yule mnyama, ndio ameshika hatamu za kumuongoza yule mnyama. Akamwambia Muhammad, teremka. Swali hapa. Sehemu ilikuwa ina mitende mingi sana. Basi Mtume akateremka akaswali. Alipomaliza kuswali akapanda mnyama wake, safari ikaendelea. Jibril anamuuliza Muhammad, atadiri aina sallaita? Muhammad, unajua ni pahala gani wewe umeswali? Mtume akasema la, mimi hapana, sitambui. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallaita bitiba, sallaita bitiba, umeswali sehemu moja panaitwa Tiba. Tena akampa bishara, wa ilaiha almuhajira, na utatoka wewe siku moja kutoka Maka utakuja kuishi hapa Tiba. Tiba ni jina miongoni mwa majina ya Madina, Tiba au Yathriba au Madina. Nafahamika vizuri? Kwa hiyo umeswali sehemu moja panaitwa Tiba, akaswali pale. Safari ikaendelea, akafika mahala akaambia teremka. Muhammad akateremka akaswali tena. Alipomaliza kuswali akaulizwa, unajua wapi umeswali? Akaambia hapana, sijui wapi nimeswali. Akaambia swallaita bi shajarati Musa bi Madian, umeswali sehemu moja panaitwa Madian, inda shajarati Musa, katika mti ambao Nabii Musa alipumzika wakati anakimbia kutoka Misri baada ya kumuua mmoja katika Wakipti wale. Nafahamika vizuri eh? Anakimbia akaja akaweka kambi hapa, akapumzika hapa baada na hapa ndipo alipokutana na wale mabinti wa nani? Mabinti wa Shuaib. Allah anaeleza katika Qur'an katika surati Al-Qasas maelezo kwa upana kabisa kuhusiana na kisa hiki cha Musa. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo umeswali sehemu hii ambapo Musa ndio alipumzika. Safari ikaendelea tena. Akafika pahala akaambiwa teremka, swali. Mtume akateremka akaswali. Alipomaliza safari ikaendelea, akaulizwa tena, atadiri aina sallaita, wapi umeswali? Yote haya ni maajabu, maana mtume hapajui. Akaambia sallaita bituri Saina haithu kallama Allahu Musa, umeswali katika mlima Sinai pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na nabii nani? Nabii Musa. Haya yote mtume hajui. Safari inaendelea. Ilikwenda safari, akafika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia harufu nzuri sana. Akamwambia, ma hadhihi raiha, harufu hii ninaisikia, mbona ngeni ni harufu nzuri sana, ni harufu gani? Jibril akamwambia, hadhihi raihatu masitatu Firaun, harufu hii nzuri ambayo unaisikia ni harufu ya mwanamama mmoja ambaye yeye na familia yake Walikufa kwa kuunguzwa, walikaangwa manake. Huyu mama kazi yake yeye alikuwa ni msusi wa binti ya Firauni. Siku moja wakati mama huyu anamsuka binti ya Firaun, ilianguka chanio yeye ya kutania nywele. Ilipoanguka ile chanio, yule mama akasema bismillahi taisa Firaun, kwa maana kwa jina la Allah Firaun yaangamie. Yule binti ya Firaun akastuka kidogo, akasema unasemaje? Akasema kwa jina la Allah Firauni aangamie, wakati anakuta nini chanio ile. Akasema awalaki rabbu ghaira abi, we mama, wewe unaye Mungu asiyekuwa baba yangu. Maana Firauni kama tunavyojua lenyewe lilijiita nini? Liliita Mungu. Wewe unaye Mungu asiyekuwa baba yangu. Yule mama akasema naam, li rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki, naye Mungu ambaye ndio Mungu wa Mungu wangu mimi, Mungu wako wewe, na Mungu wa baba yako, na Mungu wa kila kitu. Akasema awa ukhbiru bidhalika abi, nimpe taarifa hizi mzee kwamba wewe unazungumza ujinga kama huu. Yule mama akasema ukhbiri, mpe taarifa. Kabinti kale mbio kwa baba yake, eti yule mama anasema hivi na hivi. Firauni naye akaja akamuuliza yule mama, awalaki rabbu ghairi, na ilivyokuwa jinga. Anamuuliza, wewe mama, wewe una Mungu asiyekuwa mimi? Yule mama akamwambia bikulli saraha, kwa uwazi kabisa. Akasema naam, li rabbi wa rabbuka rabbu kulli shay, na Mola wangu mimi na Mola wako wewe ndio Mola wa kila kitu. Asema wewe una kitu mama, rudi katika dini yako, yani unkiri kwamba mimi ndio nani? Ndio Mungu na sio huyo Mungu unayemzungumza. Akasema la, Mungu yuko mmoja tu ambaye ameumba dunia na vilivyomo. Ikaitwa familia yake. Yule mama alikuwa ana watoto, riwaya zimekuja tofauti tofauti. Iko riwaya inasema yule mama alikuwa na watoto watatu, lakini iko riwaya inasema yule mama alikuwa na watoto wawili, lakini yuko yeye na mume wake. Ikaitwa familia yake, manake watoto na mume wake wakahudhurishwa pale. Mume anaambiwa mke wako anasema kwamba yuko Mungu asiyekuwa mimi. Wewe unasemaje? Maana baba akasema naam, yuko Mungu asiyekuwa wewe. Yuko Mungu aliyeniumba mimi kakuumba wewe na vilivyomo, sio wewe. Akasema rudi katika dini yako. Akasema hata yuko Mungu asiyekuwa wewe, ambaye ndio Mungu mkuu, Mungu wa kweli. Watoto kadhalika. Mama yule alipotamka maneno yale na yule baba kutamka maneno yale, Firauni akasema nitakuadhibuni. Akasema si tuko tayari kwa adhabu yoyote ambayo wewe unataka kutufanyia. Firauni kwa sababu ya ujabaruti, ujeuri aliyokuwa nao, akaamrisha majeshi yake yakatengeneza moto mkubwa, yakainjika shaba. Zile sufuria za shaba zile, nuhas, shaba ile likapikwa pale shaba moja heavy, yakawekwa mafuta mle, yakaanza kuchemka. Wakati mafuta yameanza kuchemka, Firauni anamwambia yule mama, unaona mazingira? Anasema yeye, nakwenda kukukaanga mle. Mama akasema wala hamna tatizo. Anasema nitakukaanga wewe na familia yako. Anasema wala hakuna tatizo. Ila tunachokuomba baada ya kumaliza kutukaanga na kuomba utuzike katika kaburi moja. Maneno ya mama, angalia imani ilivyokuwa ya ajabu. Al-iman yasna'u al-mu'jizat. Imani inafanya miujiza. Akasema mimi siogopi hii hatari unaotaka kufanya kutuchoma huko, lakini nakuomba rajaa minka, ukimaliza kutukaanga utuweke katika kaburi moja. Firauni akamwambia hilo sio tatizo, nitafanya. Mafuta yamechemka, wakaambiwa haya mmoja mmoja. Baba yule akajiingiza. Alipokuja mtoto naye akajiingiza, mtoto mkubwa. Sasa kuna katoto kingine kadogo, mama yule amekashika kale katoto. Baba ameshaingia mle, ameshakaangwa tayari, ameshaungua. Kaka mtu tayari naye ameshaingia, ameshakauka mle, amekaangwa. Mama yule ameshika kale katoto, anataka kuingia mle, lakini sana akatazama kale katoto, mimi sawa, nastahiki adhabu kwa sababu mimi nimeasi amri ya huyu bwana, nimesema huyu sio Mungu. Haka katoto radhi haka kana kosa gani? Kana dhambi gani katoto haka mpaka na kenyewe eti nikatume mle nikatie ndani ya mafuta yako kakaangu. Kale katoto kanakonyonya kakamwambia mama yake, ya umma qi wala tataqaasi fa innaki ala alhaq. Katoto kadogo ambako hakajawahi kuzungumza kananyonya, kaitamka kakamwambia mama yake, qi ya umma wala tataqaasi, mama ingia ndani ya humo mafuta wala usiogope, innaki ala alhaqi, wewe upo katika haki. Mama kuambiwa maneno yale na kale katoto, basi naye akafanyaje? Naye akaingia mle ndani ya mafuta, wakakaangwa. Baada ya kukaangwa, yule bwana akaenda akawachimbia kaburi moja akawafukia. Sasa ndio harufu hii ambayo unaisikia, harufu nzuri hii. Mtume hakuwa anatambua hizi habari. Safari ikaendelea, safari ikaendelea. Huku njiani kuna mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafanyaje? Alikuwa anayaona.
Alifika mahala akakuta watu wanalima, halafu wanapanda, halafu wanavuna. Yani muda huo huo analima, anapanda, anavuna. Anamaliza kuvuna huku anageuka huku bado vinaendelea kuota. Kwa hiyo inaendelea kuvuna. Nini tena hiki? Jibril akamwambia, haulai qaumun mujahidina fi sabili, hawa ni watu katika umati wako ambao wanafanya jihadi katika dini yako, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadiri wanavyofanya basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawazidishia. Alhasanatu biadhafiha, kwamba ukifanya jema unazidishiwa. Ihsan ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mujahid anayepigania dini yake, kila jema analolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analiongeza. Ndio maana utahuyu bwana anapanda, anaanza kuvuna muda huo huo, na akigeuka anakuta mavuno yale kama hakuvuna, anaanza kuvuna tena. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyaona katika safari yake ile. Lakini alifika pahala akakuta pia watu tudhra ruusuhum, vichwa vyao vinapondwa. Mtu anakuweka kichwa chake namna kinapondwa na kama ni nyundo kubwa. Sasa hii vipi tena? Na kila kipondwa kichwa kinarudi kama kilivyokuwa. Jamani, hii tena vipi? Akasema haulai qaumun yatathaqaluna inda salawati alkhams, hawa ni watu ambao wanakuwa wazito vichwa vyao kuamka kwenda kuswali, ndio adhabu yao hii. Akaona mambo mengine, akaona kuna watu wanaogelea katika damu, mito ya damu, yasrahuna fi damu, watu wanaogelea katika mito ya damu. Vipi tena hawa? Akasema haulai, hawa jamaa ambao unawaona hawa ni wale ambao wanakula riba. Hawa unaoona hao ndio wanaokula riba, wanaogelea katika mito ya damu, lakini pia wanazuia zaka, hawatoi zaka. Akafika pahala akakuta watu wapo kama mang'ombe, wanapiga kelele kama ng'ombe au ngamia, lakini mbele yao kuna riqaa na nyuma yao kuna riqaa, yani kuna kama kiraka mbele hapa, na yani njia ya haja kubwa na haja ndogo, kuna nini? Kuna kiraka. Halafu watu hao wanapata tabu, wanapiga kelele kama ng'ombe. Hii vipi? Akasema hawa ni watu ambao walikuwa wanazuia zaka hawa. Kwa hiyo adhabu yao ni hiyo hapo. Unataka kwenda kujisaidia, hakitoki kitu. Unakwenda kujisaidia, unajisikia haja, unataka kwenda kujisaidia, hakuna kitu. Pamezibwa, haitoki. Lakini akaona mazingira mengine, akakuta watu wana makucha ya shaba, wanajikuna hivi nyuso zao, na akijikuna na kwaruka kabisa mwili wake. Hao nao vipi hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hao bwana ni watu ambao wanasengenya sengenya, kazi yao kusengenya sengenya watu tu. Akakumbana mambo mengi ya ajabu, ndio ile linuriyahu min ayatina. Lakini akafika sehemu akakuta kuna mwamba au jiwe, katika jiwe lile kuna tundu dogo, halafu kuna mnyama anataka kutoka, halafu anashindwa, lakini kwa bahati akafanikiwa kutoka. Alipotoka mnyama yule akawa mkubwa kama ng'ombe. Sasa anataka tena kurudi yule mnyama, inashindikana. Akauliza, maajabu gani haya? Akaambia, huyu ni mfano wa mtu katika umati wako ambaye atakuwa anazungumza maneno pasi na kuzingatia kile anachokizungumza, halafu baadaye baada ya kuzungumza sasa anaona kwamba amezungumza maneno makubwa mno, mabaya yameshaenea, anataka kuyarudisha maneno yale ayameze, ndio haiwezekani. Ni mifano hii na vitu kama hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliviona. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati yuko katika safari ile alisikia mtu anamuita upande wa kulia, ya Muhammad andhirni, Muhammadi simama, nataka kukuuliza. Jibril akamwambia twende, wala usigeuke. Akaja akasikia tena kushoto, ya Muhammad andhirni, Muhammad nisubiri, nataka kuongea na wewe. Jibril akamwambia twende, wala usigeuke. Baadaye akamwambia yule aliyekuwa anakuita upande wa kulia alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo kama ungegeuka ukamsikiliza, umati wako wote ungekuwa Mayahudi. Na yule aliyekuwa anakuita upande wa kushoto alikuwa ni Mnaswara. Kama ungegeuka ukamsikiliza, basi umati wako wote wangekuwa Manaswara. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele zaidi, akakuta kuna kigogo kiko njiani. Kigogo kiko njiani. Kile kigogo kila anayepita lazima kimguse nguo yake. Yaani kila anayepita lazima kimguse. Sasa hii nini tena hii? Akaambia hii ni mfano wa watu katika umati wako. Watu hawa watakuwa wanakaa njiani. Kazi ya watu hawa moja ni kusengenya. Kila anayepita lazima wamtoe kasoro. Umemuona yule? Vijiweni anakaa njiani. Kila anayepita umemuona yule, usimuone vile yule. Hey, hana lolote yule. Hiyo nafasi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, hawa jamaa ni makutau tariki, ni kama vile vibaka. Kwa hiyo kila anayepita lazima wampige roba, wamnyang'anye hicho kwa nacho. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallama akenda akawakuta watu, akakuta tena jambo jingine, akakutana na mwanamama mmoja mtu mzima mzuri mrembo, amejipara. Akamwambia, ya Muhammad anzirni, Muhammad, hebu nataka kuzungumza na wewe. Mtume akaandika, Jibril akamwambia twende usigeuke. Baadaye Jibril akamwambia yule mama mzuri uliyomuona, ile ndiyo dunia.
Dunia hii ndio yule mama alivyokuwa mzuri namna hiyo. Lakini mtume akaenda zaidi, akakumbana na bibi mmoja mtu mzima, kibibi kizee hivi, yani kile kibibi ukikiangalia hivi unaweza kama kumebakia siku mbili au tatu, kabibi kale kanafanya kanakufa, maana yake ni kadingi kabisa. Kakamwita, ya Muhammad andhirni, hebu nataka kuzungumza na wewe Muhammad. Jibril akamwambia twende, hakugeuka. Akamwambia umeona yule mama? Akasema yeye. Umri unaomuona yule mama unapomtizama unamkadiria vipi? Akasema mama kama hana siku mbili basi tatu amekufa. Akamwambia ndio dunia iliyobakia, yani dunia iko mwishoni. Umri ule pale ndio umri wa dunia. Hii ambayo inatudanganya sisi, inatuchanganya. Yaani kama unavyomuona umri wa yule mama kwamba siku mbili tatu amekufa, basi ndio umri wa dunia. Iko mwishoni kabisa, inakaribia kufanyaje? Inakaribia kumalizika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona haya na mengi mengineyo, mengi mengi. Lakini kibaya zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda pembezoni mwa njia hivi, alimwona mzee mmoja mtu mzima, ukimuona unaona kama mzee ana busara hivi. Akamwambia, ya Muhammad andhirni, Muhammad, hebu nataka kuzungumza na wewe. Jibril akamwambia twende, usigeuke. Lakini ukimwangalia yule mzee ni mzee mwenye busara, ana hekima zake, yani mtu mzima mwenye hekima zake. Sasa Muhammad alipotaka kumsikiliza, mbona nimsikilize huyu penyewe, huyu ni mtu mzima. Jibril akamwambia twende, usigeuke. Baadaye akamwambia unajua ni nani yule? Akamwambia huyu al-lain, Iblisu al-lain, yule ni Ibilisi. Alitaka akushawishi akudanganye. Kama ungesikiliza tu ungepotea wewe na ummati wako. Haya yote kayaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika safari ile ya Miraj. Na hii ni duniani, maana hii bado Isra. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yupo katika hali ya kibinadamu, bado yupo katika hali ya kibinadamu. Ilikwenda hali Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa katika safari ile, hata badat lahu kusuru Sham, akafika sehemu moja akaambiwa teremka uswali. Akaswali. Alipomaliza kuswali akaambiwa twende. Akaulizwa unajua wapi umeswali? Akaambia sijui. Akaambia sallaita fi baiti lahmi haithu ulida Isa, umeswali sehemu moja panaitwa Baitul Lahmi, wenzetu wanaita Bethlehem, sehemu ambapo Yesu amezaliwa au Isa amezaliwa. Safari ikaendelea. Baada ya kuendelea safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kuna mtu nyuma anamfuata na kijinga cha moto. Kila kigeuko jamaa anakuja mbio, kila kigeuko jamaa anakuja mbio na kijinga. Sasa Mtume akawa na wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ana wasiwasi, Jibril akamwambia ala uallimuka kalimatin, nikufundishe maneno, ukiyasema maneno hayo yule jamaa ataanguka na kijinga chake kitazimika. Aliposema maneno hayo Mtume akasema bala, nifundishe. Jibril akamwambia qul, sema. Sote tuseme maneno hayo, pengine inshallah shetani atakaa mbali na sisi. A'udhu bikalimati llahi
A'udhu bikalimati llah
wa biwajhi llahi wa bikalimati llahi attammati
wa biwajhi llah wa bikalimati llah attammati alladhi
alladhi la yujawizuhunna
la yujawizuhunna
barrun wala fajirun
barrun wala fajirun fil ardi wala fis samaa min sharri
fil ardi wala fis samaa min sharri ma ya'ruju fil ardi
ma ya'ruju fil ardi
wama yanzilu minas samaa
wama yanzilu minas samaa wa min sharri
wa min sharri tawariqil layli
tawariqil layli wan nahari illa
wan nahari illa tariqan yatruqu
tariqan yatruku
bikhairin ya Rahman.
bikhairin ya
Alipotamka maneno haya, yule jamaa akaanguka na kijinga chake, na kijinga kikafanyaje? Kijinga kikazimika. Safari ikaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika sasa Baitul Maqdis. Alipofika Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jibril akamchukua yule Buraq akamfunga pembeni hivi kuna jiwe. Alipomfunga pale, Mtume sallallahu alaihi wasallama na Jibril na Mikail na malaika mwingine yule wakaingia katika Baiti al-Maqdis, msikiti ule wa Palestina, Quds al-Muhtalla. Walipoingia pale katika msikiti ule, wakakuta manabii wote kuanzia Adam mpaka Isa, Allah subhanahu wa ta'ala amewafufua, wamekaa ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Tumefahamiana? Wakaa swafu msikitini. Tangia nabii Adam mpaka Isa wote wako pale. Kwa hiyo na alipoingia Muhammad, idadi ya manabii ikawa imefanyaje? Ikawa imekamilika. Baada ya hapo Jibril akaadhini, Baada ya kuadhini pakakimiwa, watu sasa wamesimama swafu. Watu wamefanyaje? Wamesimama swafu. Nani sasa atakuwa imamu? Watu wanatizamana. Adamu yuko pale, Ibrahimu yuko pale, Nuhu yuko pale, Musa yuko pale, Isa yuko pale, na mitume wengine wote wote wako pale. Nani atakuwa imamu? Jibril akamshika mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, taqaddam anta ya Muhammad, tangulia Muhammadi, anta imamuhum, anta imamuhum, wewe ndio imamu wao. Kwa hiyo Mtume akatangulia akawa ndio imamu, akawaswalisha malaika nini, akawaswalisha manabii wote waliokuwepo pale. Baada ya kumalizika swala, ikabidi kutambuana na kufahamishana. Kila mmoja katika manabii wale akaanza kufanyaje? Kujitambulisha. Kila mmoja akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha, ikabidi sasa watu waanze kujielezea, mimi bwana ndio fulani bwana. Mwenyezi Mungu amenifanyia moja mbili tatu, mambo mengi, kila mmoja akajifaharisha pale. Ikafika zamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama naye azungumze, akasema ama kullu minkum qad athna ala rabbih, kila mmoja katika nyinyi amemsifu mja wake, amemsifu Mola wake na kumuelezea Mola wake kwa sifa zilizokuwa njema. Na mimi sasa wacha na mimi ni msifu Mola wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsifu Mola wake kwa sifa anazostahiki. Alipomsifu Mola wake akaanza kujielezea yeye sasa, akaambia mimi Mwenyezi Mungu amenifanya kuwa nabii wa mwisho, lakini ndiye kiongozi wa manabii wote. Mimi Mwenyezi Mungu amenituma kwa watu wote, tofauti na nyinyi mkiwa mnatumwa kwa mtu mmoja mmoja. Wewe unatuma kwa watu fulani, nenda kwa ukoo ule pale, na wewe nenda kwa ukoo ule pale. Lakini mimi Mungu amenituma kwa watu wote, majini na wanadamu. Lakini mimi Mungu ameniteremshia Qur'an. Lakini mimi Mungu amenifanya kuwa ndio Imamul Anbiya. Aliposema maneno haya, Ibrahimu akasema amma fi hadha faddalakum Muhammad, katika hili Muhammad amekuzidini nyote nyinyi ambao mlikuwa mmetangulia kujieleza. Kwa hiyo sifa za Muhammad zikawa nyingi zaidi, halafu zikawa tukufu zaidi kuliko za mitume wengine wote ambao wamefanyaje, ambao wametangulia. Baada ya hapa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa na kiu. Baada ya kushikwa kiu, Jibril ndiye mwenyeji, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam sinia yenye glasi mbili. Kuna ikhtilafu hapa. Ziko riwaya zinasema zilikuwa glasi tatu. Ziko riwaya zinasema hapana, zilikuwa tatu, zilikuwa nne. Ziko riwaya zinasema hapana, zilikuwa mbili. Nafahamika vizuri, na zote ni riwaya. Anayesema zilikuwa mbili anasema ilikuwa ya maji na pombe. Nafahamika vizuri. Mwingine akasema hapana, zilikuwa mbili lakini ilikuwa ni ya pombe na maziwa. Tunafahamiana? Mwingine akasema hapana, zilikuwa tatu, ilikuwa ya maji, maziwa na pombe. Mwingine akasema hapana, zilikuwa nne, ilikuwa ya maji, pombe, maziwa na asali. Sio, inafahamika vizuri? Zote riwaya hizi zipo na zote zimethibiti. Lakini aswahul aqwal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vinywaji vyote vilivyokuweko pale, yeye akachagua nini? Akachagua maziwa. Maanake hakuchagua pombe, hakuchagua maji, hakuchagua asali, badala yake alichagua nini? Alichagua maziwa. Jibril akasema hudita ila alfitra, umeongozwa katika kuchagua kinywaji kilichokuwa bora zaidi. Kama ungechagua pombe, umati wako wote ungekuwa nini? Wote wanapiga ugimbi. Na kama ungechagua maji, basi umati wako wote ungefanyaje? Wangeangamia. Sasa tujiulize ndugu zangu, Mtume alichagua maziwa, lakini sisi ndio tunapiga ugimbi wa kwanza. Kangala sisi ugimbi. Almuhimu msabe zote tunavipiga. Sasa hakuchagua, je, alichagua ingekuwaje? Hakuchagua hiyo hapo, akachagua maziwa. Tumefahamiana? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa maziwa. Baada ya kunywa maziwa sasa akapumzika. Katika hatua hii Mtume sallallahu alaihi wasallama bado yupo katika hali ya kibinadamu kama mimi na wewe. Nimesema Mtume alikuwa katika hatua ngapi? Hatua ngapi? Hatua tatu. Tena zingatia vizuri. Mpaka hapa anakunywa maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika hali ya kibinadamu. Tumeelewana vizuri? Sasa safari ya Isra imeishia hapa. Ndio ile subhana alladhi asra bi'abdihi imefanyaje? Imeishia hapa. Bado safari nyingine kubwa zaidi ambayo inaanza hapa sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akabadilika.
Shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikabadilika kutoka katika hali ya kibinadamu ikaenda katika hali ya kimalaika. Tunafahamika vizuri? Tumeelewana vizuri? Ikaletwa ngazi. Ikaletwa ngazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuleta ngazi iliyotengenezwa kwa dhahabu na madini chungu mzima ya kidunia yaliyokuwa mazuri, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kupanda ngazi akiwa yeye, Jibril na nani? Na Mikail na malaika mwingine. Lakini kiongozi wa msafara alikuwa nani? Jibril ala nabiyina wa alayhi assalam. Safari ikaanza kutoka duniani mpaka kufika katika mbingu ya kwanza, masirati 500 am, ni masafa ya kutembea miaka 500 kwa chombo kinachokwenda mwendo wa kasi. Ni masafa ya kutembea miaka mingapi? Miaka 500. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kupanda ngazi, ndio inaitwa Miraj. Kutoka mbingu, kutoka hapa duniani ardhi hii mpaka kufika mbinguni, mbingu ya kwanza, ni mwendo wa kutembea miaka mingapi? Miaka 500. Ukishafika pale mbinguni ukafunguliwa mlango, kutoka pale mlangoni mpaka uje upindukie, uje upae juu ya paa, si kama hii nyumba sasa, juu ya paa kule uanze kukanyaga ardhi, udongo wa ardhi ile nini, mbingu mpya kule ya juu, ni miaka 500. Kutoka mlangoni mpaka uje utoboe kule, miaka mingapi? Miaka 500. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembea, akapanda ngazi. Alipofika mbingu ya kwanza pakabishwa hodi. Jibril akabisha hodi, maana ndio kiongozi wa msafara. Akaulizwa nani? Akasema mimi Jibril. Upo na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa awaqad buitha, ameitwa? Akamwambia naam. Akafunguliwa mlango. Alipoingia katika mbingu ile pale akamkuta Nabiyullahi Adam. Nabiyullahi nani? Adam. Kwa hiyo Nabii Adam yuko mbingu ya kwanza. Akamsalimia. Baada ya kumsalimia Jibril akamwambia Adam, akamwambia Muhammad, huyu ni baba yako Adam. Tumefahamika vizuri? Baada ya salamu utajiuliza kidogo. Hapa duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha manabii hawa. Nafahamika vizuri? Adam alikuwepo. Kwa hiyo alipomalizika tu ibada ya kuswali pale, maana yake kila mmoja akarudi katika nini? Katika nini? Katika nafasi yake. Tumefahamika vizuri? Kwa hiyo akamkuta tayari yuko wapi? Yuko mbinguni katika nafasi yake. Akamsalimia, lakini Adam amekaa anatizama kulia, anatizama kushoto. Akitizama kulia, Adam anafurahi sana. Lakini akitizama kushoto, Adam analia, anahuzunika. Mtume akamuuliza Jibril. Nafahamika vizuri? Mbona mzee akitizama huku anafurahi na akitizama huku analia? Jibril akamwambia, hawa unaoona hii vinaenda vinarudi vinaenda, hizi ni roho za wanadamu, ni watoto wake Adam. Kwa hiyo hawa wa huku manake hawa wanakwenda peponi. Akiona wengi wanakwenda huku anafurahi kwamba kizazi chake kinakwenda wapi? Peponi. Lakini hawa huku wanakwenda motoni. Kwa hiyo akiona hawa huku wengi anahuzunika, ndio unakuta mzee analia kwamba mzee bado ana uchungu kwamba da, wanangu ina maana wanakwenda motoni. Umefahamiana vizuri? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama yupo katika hali ya kinini? Hali ya kimalaika. Maana yake yuko mbinguni. Kule haendi mtu isipokuwa yuko katika hali nyingine tofauti na hizi hapa za kiduniani. Unafahamika vizuri? Akaenda katika mbingu ya pili, pakagongwa, ikawa vile vile, akafunguliwa, akamkuta Nabiyullahi Isa na Nabiyullahi Yahya ibn al-Khala wamekaa pale. Akawasalimia, wakamjibu salamu, wakaongea kuongea. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaendelea. Alipofika mbingu ya tatu akamkuta Nabiyullahi Yusuf. Umefahamiana? Wakasalimiana. Alipofika mbingu ya nne akamkuta Nabiyullahi Idris, wakasalimiana. Alipofika mbingu ya tano akamkuta Nabiyullahi Harun, wakasalimiana. Alipofika mbingu ya sita akamkuta Nabiyullahi Musa. Hapa kwa Musa kidogo pakatulia kidogo. Baada ya salamu wakazungumza mawili matatu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama anakwenda zake na safari yake. Huku nyuma Musa analia. Mtume akaanza kuja, mbona analia? Sasa bro, vipi? Mbona unalia? Akasema mimi nalia kwa sababu kijana mdogo kabisa. Unaona? Yaani bwana mdogo kama wewe hivi, alafu umekuja kipindi cha mwisho kabisa, alafu umati wako wengi wataingia peponi. Wakati mimi umati wangu wengi wataingia motoni. Kwa hiyo lazima nilie. Mimi natamani ningekuwa hata mmoja katika wafuasi wako. Musa anatamani kuwa mmoja katika wafuasi wa nani?
Mtume Muhammad. Yani asiwe mtume, awe mtu tu wa kawaida, lakini awe katika ummati Muhammad, kwa sababu ummati Muhammad wengi wataingia wapi? Katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunafahamika vizuri. Safari ikaendelea, alipofika katika mbingu ya saba akamkuta mzee Ibrahim. Mzee Ibrahim ametulizana, ameegemea katika Baitul Maamur, na ndani ya Baitul Maamur hapa wanaingia malaika 70,000 kwa kila siku, wanaswali, lakini wakitoka hawarudi tena. Mzee Ibrahimu yuko pale anacheza na wajukuu wake, wako watoto pale anacheza nao. Tunafahamika vizuri? Watoto wale anaocheza nao ni wale watoto ambao wanakufa, katika watoto ambao wanakufa hawajafikia umri wa baligh, yani wadogo wadogo wale. Ndio maana katika swala ya maiti tunapowaswalia wale watoto wadogo huwa hatusemi ile Allahumma ighfir lahu warhamhu, si ndio? Tofauti na mtu mzima. Akiwa mtu mzima wao tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mungu msamehe huyu na ufanyeje na umrehemu. Sasa haka katoto kadogo kasamehewe kana dhambi gani? Hakana. Huwa tunasema Allahumma ja'alhu salafan wa dhukhran liwalidayhi waj'alhu fi kafalati Ibrahim. Huwa tunasema namna hiyo. Tunasemaje? Allahumma ja'alhu salafan wa dhukhran liwalidayhi waj'alhu fi kafalati Ibrahim. Allahumma ja'alhu shafi'an mushaffi'. Ewe Mwenyezi Mungu, mfanye huyu mtoto salafan, kwamba ni jambo jema la wazazi wake ambalo limetangulia, wa dhukhran, na mtoto huyu awe akiba kwa ajili ya wazazi wake, na umuweke mtoto huyu awe katika himaya na malezi ya mzee Ibrahimu kule peponi. Lakini pia umfanye mtoto huyu awe ni mtetezi wa kuwatetea nani? Wazazi wake siku ya Kiyama. Ndio huwa tunaomba namna hiyo, si ndio mashekhe? Sio naomba namna hiyo. Tunaswalia watoto wadogo tunasema Allahumma ja'alhu salafan wa dhukhran liwalidayhi, Allahumma ja'alhu fi kifalati Ibrahim, Allahumma ja'alhu shafi'an mushaffian. Ukisema Allahumma ighfir lahu, huyu anakosa gani? Lakini wako baadhi ya watu ambao hawatambui kuswalia maiti awe mkubwa mdogo, yeye anapiga tu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa ukimwona mtu namna unasema haya tena mengine haya. Wa masheikh wakubwa wakubwa kabisa. Ama kuswalia maiti bwana, katoto kadogo kamezaliwa sasa hivi kamekufa. Anasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa ni maajabu. Na Mtume hakutufundisha namna hiyo. Tumefahamu vizuri eh? Kwa hiyo akawa anacheza na wale watoto pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya hapa akanyanyuliwa. Thumma rufi'a ila sidratil muntaha. Mtume sasa akanyanyuliwa akapelekwa katika Sidra al-Muntaha. Katika nini? Sidratul Muntaha. Sidra ni mti wa mkunazi. Ni mti wa mkunazi. Lakini unapoambiwa Sidratul Muntaha ambayo imekuja na sifa ya intiha, manake pale katika Sidratul Muntaha ndiyo ukomo wa taarifa zote zinazotoka wapi? Zinazotoka duniani. Umefahamika vizuri? Habari zote zinazotoka duniani huwa zinaishia pale katika Sidratul Muntaha, na habari zote zinazotoka kwa Allah huwa zinaishia pale katika Sidra al-Muntaha. Nafahamika vizuri? Ndio maana ikaitwa Sidratul Muntaha, manake mkunazi ambao ndio ukomo wa kituo cha vitu vyote, taarifa zote zinaishia pale. Vyote vinavyotoka duniani lazima vifike katika Sidratul Muntaha, na vikifika pale ndio break. Na vinavyotoka kwa Allah vyote vikifika pale katika Sidratul Muntaha ndio nini? Ndio break. Nafahamika vizuri? Ule mti ukawa una sifa nyingi sana. Matunda tu ya mti ule mkunazi, mkunazi tunaofahamu? Matunda tu yale ya mkunazi, matunda yake ni makubwa kama mitungi. Kama mitungi, wakati vikunazi ni vidogo vidogo tu. Lakini kule mbinguni Mtume akaona wa idha nabquha mithla qalaqil hilal, matunda yake ni makubwa kama mitungi, lakini waraquha kaadhani alfila, majani yake yale ni mapana kama masikio ya tembo, maana ni majani mapana kabisa. Ule mti una kimvuli, kimvuli cha mti ule kuutembea mpaka ukamaliza mwisho wa kimvuli kile, masirati 500 am, ni masafa ya kutembea miaka 500 kwa chombo kinachokwenda kasi. Nafahamika vizuri? Chini ya mti ule kuna mito miwili inapita. Chini ya mti ule, mti wa mkunazi ule pale, kuna mito miwili inafanyaje? Inapita pale. Mito hii miwili inapita pale. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko pale katika chini ya ule mkunazi, inda manake ni chini, inda anda, ndio inda sidratil muntaha, yuko pale. Ule mti ukaja ukafunikwa bifurashin min nur, mti ukaja ukafunikwa na kama tandiko hivi la nuru. Halafu baada ya kufunikwa ule mti, majani yake yale yakawa yanabadilika rangi. Hakuna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu anayeweza kusifia na kuelezea uzuri ambao ulikuwa nao ule mti.
Baada ya hapo kunyanyuliwa pale katika Sidratul Muntaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuliwa tena. Imefahamika vizuri? Alipofika sasa baada ya kunyanyuliwa tena pale akabaki peke yake. Jibril akamwambia, mimi hapa siwezi kufanyaje? Siwezi kusogea hapa, mimi ndio mwisho wangu. Kwa hiyo Jibril mwisho wake Sidra, Jibril mwisho wake ni nini? Sidratul Muntaha. Hana uwezo wa kuvuka kutoka Sidratul Muntaha kwenda sehemu nyingine. Tunafahamika vizuri? Pale Sidratul Muntaha ndio ukomo wa Jibril. Ndio nikasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii alipita katika nafasi ngapi? Nafasi ya kwanza alikuwa binadamu wakati yuko duniani. Nafasi ya pili alikuwa nafasi ya kimalaika wakati yuko mbinguni. Katika mbingu ya kwanza mpaka ya saba, mpaka anafika katika Sidratul Muntaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yupo katika hali ya kimalaika. Maana yuko na Jibril pale wanapiga story nini, yupo katika hali ya nini? Hali ya kimalaika. Tuko pamoja? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam thumma urija wa rufi'a, akanyanyuliwa tena kutoka Sidratul Muntaha. Nafahamika vizuri? Ila ma la ya'lamuha illa Allah, akapelekwa sehemu ambapo hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua sehemu hiyo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati anakwenda sehemu hiyo, Jibril akamwambia, mimi hapa ndio mwisho wangu. Maana akamwambia taqaddam anta, nenda. Wakati pametandikwa hapa, mti ule umefunikwa, alafu ikaja carpet jekundu, akamwambia kanyaga hapo Muhammad. Jibril anamwambia Muhammad, kanyaga, pita njia hiyo, nenda. Mtume anamwambia afi hadha almakan, Jibril, tumetoka huko kote tukiwa wote sambamba, hapa tumefika unaniacha. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma ana iniktarabtu ihtaraktu, mimi kwa nafasi yangu nikikanyaga kapeti hili hapa naungua. Mimi kwa nafasi yangu nikikanyaga hii kapeti hapa nafanyaje? Jibril ambaye ndiyo malaika mkubwa katika malaika wote, nafahamika vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril katika umbile lake mara ngapi? Mara mbili katika Qur'an tunaambiwa. Mara ya kwanza wakati katika gharu Hira pale Jabal Hira anapofanya ibada, kwa mara ya kwanza anakuja kuletewa wahi. Alipoambiwa iqra, Jibril alikuwa katika hali yake ya kimaumbile aliyoumbwa, ana mbawa 600. Ana mbawa mia ngapi? Ana mbawa 600. Umefahamika vizuri? Manake ni malaika mkubwa, malaika mwenye nguvu. Ukitaka kujua nguvu za malaika Jibril, alinyanyua kile kijiji cha Sodoma kwa ubawa huu. Ile Sodoma alinyanyua kwa ubawa huu. Alipiga ubawa wake, kucha ubawa wake pap katika ardhi, alafu akachota kijiji kizima, Sodoma nzima ile, akapaa nayo angani. Alipofika kule afu akaigeuza, ndo Allah anasema faja'alnaha 'aliyaha safilaha wa qila bu'dan liqaumi dhalimin. Akaibidua ile bidu bidu. Sasa mwenye kutumia ubawa mmoja akapaa nao angani kijiji kizima, ana nguvu za mchezo huyo? Ni mdogo huyo. Allah anasema katika surati Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah anawafanya malaika kuwa mitume au wajumbe. Malaika hawa wako wenye mbawa mbili, wako wenye mbawa tatu, wako wenye mbawa nne. Na Allah humzidishia katika mbawa na ukubwa malaika anayemtaka. Sasa malaika mkubwa kwa wote ni malaika Jibril ambaye ana mbawa mia ngapi? Sio 100 au 200, 600. Mtume alimuona kad sadda al-ufuq, alivyokunjua ubawa mmoja tu pap, mchana wa saa 7 ilikuwa usiku wa saa 8. Giza totoro, ubawa huu maka alikunjua tu pap, ubawa mmoja, giza totoro, mchana wa saa 7. Yani taa kama hii hapa inapotea, hapaonekani kitu hapa, totoro, tunafunikwa wote, hatuonekani hapa. Ubawa huu Allah anasema katika surati At-Takwiri kule, katika surati At-Takwir, idha shamsu kuwirat, Allah anasema walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, kwa mara ya kwanza. Lakini katika surati An-Najm kule anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Kwa hiyo mtume alipokuwa katika Sidratul Muntaha pale ndipo alipomuona Jibril katika hali yake kwa mara ya pili, hali ambayo ameumbwa akiwa na mbawa 600, mkubwa, hakuna mfano wake. Sasa malaika huyu mkubwa hakuna mfano wake, anamwambia Muhammad, mimi nikikanyaga hapa ihtaraktu, Nateketea, naungua. Ama anta, lakini wewe Muhammad, kullama qarabta zitta nuran, kila unavyokanyaga hapo unazidi kuwa na nuru. Mtume akanyaga kapeti ile. Baada ya kukanyaga ile kapeti akaanza kubadilika, anakuwa na nuru. Kwa hiyo Jibril akastop kule. Sasa Jibril hakuweza kufanyaje? Hakuweza kufika kwa sababu hakuandaliwa kufika sehemu ile. Akamwambia Jibril, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kama ambavyo imekuja katika surati Safat. Hakuna yeyote katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja ana nafasi yake maalum. Hapa mimi ndio mwisho wangu, siwezi kuvuka. Kwa mpaka hapa unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amebadilika kutoka katika hali ya malaika, amekuwa zaidi ya nani? Zaidi ya malaika. Maana Jibril ambaye ndio malaika mkubwa na ndio mkuu wa malaika bado amekuwa cha mtoto mbele ya nani? Mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga safari akaelekea ambako Allah alimtaka afike. Allah anasimulia katika sura An-Najm, anasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, wakasogeleana kati ya Allah na mtume wake. Fakana qaba qausaini au adna, ikawa kama mshale na upinde wake, yani mshale na kamba, nini ile upinde na kamba. Kwa hiyo karibu mno. Maana mtume alifika mahala akawa anasikia mpaka swarifu al-aqlam katika lauhul mahfudh pale, kalamu michirizi ya kalamu anaisikia chwa chwa inapoandika, maana ni karibu mno. Wakati yuko pale sasa, Allah anasema fa auha ila abdihi ma auha. Allah sasa akampa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, akamfunulia yale ambayo alitaka kumfunulia kwa siku ile. Mtume akaporomoka akasujudi. Alipoporomoka akasujudi, akamwambia ya Muhammad irfa rasak sal tu'ta qul tusma, Muhammadi nyanyua kichwa chako, sema utasikilizwa. Mtume akajinongoneza kwa Allah, akajiliza, umepewa nafasi unafanyaje? Mtume akaitumia vizuri nafasi, akamwambia ya Allah Mungu, kallamta Musa, umezungumza na Musa, ija'alta Ibrahima khalila, Ibrahimu umemfanya kuwa rafiki yako, Nuhu umempa umri mrefu, Isa umemfanya katika rauhi yako, na vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akavieleza. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekupa kheri nyingi mno kuliko wewe unavyodhani. Mengi mengi akaongea naye, lakini mwishoni akampa swala 50. Akampa swala 50. Akamwambia hii ni zawadi kwa ummati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya tukio hili akaanza kurudi. Maana safari ndio imeisha, wito umeisha. Akatembea kule mbinguni, akaona moto, akaona pepo, akaona vitu mbalimbali. Akaingia ndani ya pepo, akaona vitu mbalimbali. Akaanza kurudi. Katika mbingu ya saba alipofika pale akakutana na nani? Na nani tulimwacha pale mbingu ya saba? Ibrahimu. Vizuri. Maana akatoka kule alipokuwepo mpaka katika Sidratul Muntaha. Hapa sasa amerudi katika nafasi ya malaika. Kule alikuwa malakiyatun fauka almalakia. Ametoka kule akamkuta Jibril bado yuko pale anasubiri mgeni wake. Maana ndio yeye mwenyeji anamsubiri mgeni wake. Akakutana pale na Jibril mwenyeji wake, wakaanza kurudi. Mbingu ya saba wanakutana na Ibrahim. Ibrahim anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, iqra minni salama li ummatika, wafikishie salamu zangu ummati wako, na uambie ummati wako kwamba pepo ni nzuri sana, alafu tirbatuha rutba, udongo wake pepo una rutuba sana, kwa hiyo wakithirishe kupanda mimea. Sawa, wakithirishe kupanda miti ya matunda ambayo itakuja kuwafaa huku, wapande sana. Wapande vipi? Mtume akauliza, asema wakithirishe kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo ukisema moja la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, maana yake unapanda mti wapi? Katika pepo. Tunafahamiana? Wakatoka katika mbingu ya saba. Mbingu ya sita wakakutana na mzee Musa. Musa akataka kuongea na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana anajua ametoka kwa Allah. Kama ametoka kwa Allah lazima kuna vitu kapewa. Akamwambia na vipi? Mungu amekuita amekuacha tu hivi hivi. Hakuna kitu amekupa. Sasa bwana amenipa mengi tu alionipa, lakini miongoni mwa alionipa mimi na ummati wangu ni swala 50. Musa akamwambia la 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 la, nyingi. Sisi mimi na umati wangu tuliambiwa tuswali swala mbili asubuhi na jioni, lakini tulishindwa. Sasa wewe bwana, umati wako wanyonge, dhaifu, hawawezi kuswali swala 50. Nenda kwa Mola wako, muombe Mola wako akufanyie takhfif, akupunguzie, zisiwe hizo 50 nyingi mno.
Musa alipomwambia vile Mtume Muhammad, Mtume Muhammad akamgeukia Jibril kama anamshauri, bwana unasemaje? Ushauri wa ndugu yangu niufanyie kazi. Jibril akamwambia msikilize. Wakageuza mpaka katika Sidratul Muntaha. Kufika pale kapeti jekundu, akaporomoka sida. Akamwambia unasemaje? Akamwambia nimekuja Mungu, naomba unifanyie takhfifu. Akamwambia nimeondoa 5. Zikabaki ngapi? 45. Mpaka kwa Musa akamwambia nyingi. Kwa hiyo ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi kwa Musa, kwa Mungu, kwa Musa, kwa Mungu, kwa Musa, kwa Mungu, mpaka zikafikia ngapi? 5. Musa bado akamwambia bwana, hizo ni nyingi. Sisi tuliambiwa tuswali 2 asubuhi na jioni, lakini tulishindwa. Musa anambia sisi tuliambiwa tuswali 2, na ukiangalia Nabii Musa alikuwa na mfupa. Musa alikuwa na nini? Alikuwa na mfupa, alafu alikuwa na msuli. Hakuwa mdogo mdogo kama mimi hivi. Hakuwa mdogo mdogo. Kama Mungu atajalia ukafika pale Sinai. Ukafika pale Sinai ukaangalia kwa mwendo aliotembea kutoka pale alipokuwa ameona moto mpaka kufika kule juu, unaambiwa itumia dakika 3. Wewe unatembea masaa 3. Wewe umekwenda kwa kasi masaa 3, yeye alitembea dakika 3. Unafikiri kwa anatembea kidogo huyo? Akiswambuka maana yupo kule. Akipiga hatua moja maana yupo kule. Sasa alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa na mfupa, alikuwa na msuli. Hilo la kwanza. Lakini angalia kule Misri, wakati anaishi pale Misri, Abasia pale, kama utabahatika kufika Misri, sehemu moja panaitwa Abasia, ndio aliishi pale Musa. Pale ndipo alipomtwanga yule Mkipti ngumi moja tu jamaa chini. Ngumi moja tu jamaa chini, akafa pale pale. Siku ya pili tena akasema sasa wewe ndio mgomvi, ngoja nikutie adabu kwanza alafu nimgeukie huyu. Jamaa akasema unataka kuua kama jana. Ndio akakimbia. Kwa maana alikuwa ni mtu mwenye ikimtoka mashine ya left huku hii mbaya. Sasa alikuwa ni mtu mkubwa, akamwambia mbili si tulishindwa, kamwambie Mungu akupunguzie. Akaenda akaenda mpaka 5, Mtume akasema sasa ninaona aibu. Pale pale Mungu akamwambia hizo 5 zinatosha. 5 katika utekelezaji, lakini 50 katika nini? Katika malipo. Tunafahamu vizuri? Kwa hiyo moja kwa moja zikabaki 5. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kutoka sasa mbinguni mpaka Baitul Maqdis. Umeona vizuri? Hapa Mtume ametoka katika hali ya kimalaika, sasa amerudi katika hali ya kibinadamu. Safari ikaanza kutoka Maka, ni Palestina sasa kurudi Maka. Amefika Maka, Ummu Hani anasimulia kwa riwaya Ummu Hani anasimulia kwamba pale alipokuwa amelala bado joto haijafanyaje. So hiyo mtu ukiwa umelala ukiamka huwa panakuwa pana joto joto hivi. Kwa hiyo kwa haya yote yaliyotokea, kale ka joto joto pale mchagoni kwake bado kapo, hajakwisha. Ndio maana Mungu akasema subhana. Kumekucha asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa nje nyumbani kwake anatizama dunia inavyokwenda. Mtu wa kwanza akawa ni nani? Abu Jahal. Lakini Mtume wakati anarudi njiani kuna vitu vingi aliviona. Alikutana na misafara mitatu ya watu wa Maka ambao wanarudi kutoka wapi? Kutoka Palestina. Msafara wa kwanza kulikuwa kuna maji. Mtume akachukua maji kwenye kibuyu kile, akanywa, akarudisha kibuyu kile, safari ikaendelea. Na msafara mwingine alikutana na watu wana ngamia, ngamia wana mabaka usoni na mwingine mguuni. Kuna mmoja amepotea, halafu amevunjika mguu. Sasa Mtume akamwambia, jamani, yule ngamia yuko upande ule kule mnayemtafuta. Watu wakawa wanasema tumesikia sauti kama Muhammad. Mwingine akasema awe acha uchawi wewe, Muhammad yuko Maka huko. Usiku huu Muhammad anatoka wapi? Msafara wa pili. Lakini kuna msafara mwingine pia akakutana nao, akawasalimia. Sasa umefika asubuhi, Abu Jahali akamwambia, vipi Muhammad, kuna lolote leo? Akasema yako mengi tu. Ehe, hebu leta uliokuwa unasema jana usiku wa leo. Nilikwenda Palestina mimi. Akasema unasemaje wewe? Umekwenda Palestina alafu umeamka hapa? Wewe jana jioni tulikuwa wote hapa. Akasema yani usiku nimekwenda Palestina usiku na leo nimerudi niko hapa. Akasema haiwezekani. Nikiita watu mimi waje hapa, unaweza kuambia hizo habari? Akasema bila shaka nitawaambia. Sasa sisi tunatumia mwezi mzima. Sasa mimi nimekwenda jana. Abu Jahali sasa ndo akawa mfikishaji wa taarifa. Maana Mtume alikuwa anajifikiria jinsi gani atafikisha taarifa zile kwa watu. Lakini Abu Jahali akamsaidia, ndo kazi ya umbea sasa. Akamsaidia taarifa zikawa zimeenea Maka nzima. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Abu Bakar. Sasa bwana njoo njoo njoo. Wewe bwana wewe ndugu yako mwendawazimu, wewe unakwambia kesho bwana ndugu yako wewe mwendawazimu.
Wewe unasema sio mwendo wazimu. Sasa leo amekuja na mpya, mpya kuliko zote. Anasema ipi? Anasema yeye jana usiku wa leo amekwenda Palestina na leo amerudi yuko hapa. Wewe unakubaliana na hilo? Abubakar anasema mimi nakubaliana na hilo. Hiyo jepesi kabisa, mimi nakubali. Sasa wewe, sisi tunatumia mwezi mzima. Akasema mimi nakubaliana na hilo. Kweli Muhammad amekwenda na amerudi. Mimi naita watu, akasema sawa. Wakaitwa watu, wakakusanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kuwaambia, jamani, mimi nimekwenda Palestina, nimerudi. Abubakar akasema sadakta. Watu wakasema Abubakar acha ujinga wewe. Palestina mtu aende hapa afu arudi usiku. Akasema mimi wanakubaliana, akiniambia amekwenda mbinguni nitakubali. Akasema sio nikisema nimekwenda mbinguni, mpaka mbinguni nimekwenda na nimerudi leo niko hapa. Watu pale kila mmoja anayepiga makofi, mwenye kushika kichwa, mwenye kushika kiuno, wenye kuanguka. Kwa hiyo kila mmoja sasa haya maajabu. Kama ni uongo sasa umezidi. Kama ni uongo Muhammad umezidi kutuongopea, sasa hii imezidi. Mtume akamwambia hapana. Sasa nakwambieni vitu ambavyo nimekutana navyo huko. Wakati narudi nimekutana na msafara wa bani fulani. Familia fulani wanarudi na msafara wao, wanangamia mwenye mabaka usoni na mguuni. Ngamia huyu amevunjika mguu na amepotea, yuko sehemu. Mimi nikamwambia yule ngamia mnayemtafuta yuko sehemu fulani. Akasema akasema. Lakini msafara mwingine nimekuta wana maji. Nimechukua maji nikanywa. Halafu nikarudisha chombo na msafara mwingine nimewasalimia. Na huu ambao nimewasalimia huu Jumatano jioni kabla jua kuzama watakuwa wanafika hapa. Watu sasa wakasema kwa kuwa umetuambia na umetuambia hii misafara kweli ndugu zetu wana miezi kama miwili sasa wako huko wamekwenda. Inawezekana kweli kwa wanarudi. Lakini ili kusadikisha hili ngoja tusubirie tuone hiyo Jumatano. Tuone hiyo Jumatano. Watu wamekaa. Hakuna aliyefanya kazi siku hiyo. Hiyo Jumatano kwa kama haifiki. Imefika Jumatano, watu wanasubiri jioni ifike, maana iliambia jioni masaa utaingia msafara hapa. Watu wamekaa wanaona masaa kama yanachelewa hivi. Wanataka kumuona Muhammad muongo, wenye kumuona mkweli wanasema kwamba Muhammad hatuna wasiwasi, ametuambia jambo la kweli. Wale wanasema kwamba muongo wanasema tunataka tumuone leo tumkamate huyu, amezidi kutudanganya sisi. Wamekaa, Mtume sasa amechanganyikana, jua linazidi kwenda, masaa yanazidi kupotea, msafara haujaingia. Mungu akamwambia Mtume akasema ya Rabbi la tafdhani, Mungu usinifedheshe Mungu, ya Rabbi nitaonekana muongo mimi hapa. Mwenyezi Mungu akazuia jua. Angalia maajabu ya Mungu. Mungu akazuia jua. Saa 9:30 bado kila mtu angalia sasa saa 9:30. Kila mtu angalia sasa saa 9:30. Jua liende, masaa yamesimama, bado saa 9:30 ile ile. Sasa Mwenyezi Mungu maajabu yake akaruhusu jua. Jua linakwenda. Jua linazama, mtu mmoja anasema hivi, jamani jua limezama, hakuna msafara. Mtu sasa jua limezama, mwingine anasema msafara huu hapa unaingia. Kwa hiyo huku anageuka kuangalia jua, huku anageuka msafara huu hapa unaingia. Kwa hiyo nani mkweli hapo? Nani mkweli? Sasa nilikwambieni, anasema wewe mchawi. Yaani bado pamoja na hili watu wakasema kwamba wewe mchawi. Sasa katika darasa hii hapa ndio ambayo kisa kimefanyaje? Kimekwisha. Tumejifunza vitu vitatu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika nafasi ya malaika, lakini pia alikuwa nafasi ya binadamu. Lakini ifika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa malakiyatun fawqa almalakia, ni zaidi ya malaika. Umefahamu vizuri? Lakini pia ambacho tunajifunza katika safari hii ni kwamba mtu kama utamtegemea Allah katika kila jambo, maanake Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya nini? Hawezi kukuacha ukapotea. Mtume alihuzunika sana kwa yale ambayo yalimtokea katika mazingira yake ya kufikisha dawa kwa muda wa miaka mitatu ile mpaka kumalizika miaka mitatu ya hisar. Alikufa baba yake mdogo na mke wake, Mtume akahuzunika sana. Akaenda Taif akapigwa mawe kule, Mtume akahuzunika sana. Lakini kwa sababu Mtume alikuwa na Allah, Allah hakumwacha mtume wake. Na Allah akamwambia kama watu wa duniani hawakupendi, watu wa mbinguni wafanyeje? Wanakupenda na wanakuhitaji na wanakukaribisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa akapelekwa kwenda kutizama mazingira ya dunia nyingine. Na alitembea usiku. Unajua kwa nini alitembea usiku? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anasema, yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Hadithi ndefu kidogo, inna dina yusrun. Mwishoni pale akasema wastainu bilghadwati warauhati wa shay'in min alin wa shay'in min nini wa shay'in min ad-dunya.
Kwa hiyo tumieni asubuhi, jioni na sehemu kidogo ya usiku, kwa sababu sehemu ya usiku pale utulivu huo unakuwepo mkubwa sana, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka safari hii ifanyike nini? Ifanyike usiku, ili mtume aweze kutembea masafa marefu zaidi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameitaka. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza katika safari hii. Sisi tumestafidi au hatujastafidi? Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa safari hii, na ilitokea mwaka wa 10 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupata utume. Umefahamiana? Safari ikawa imeishia kwa namna hii. Leo tarehe 26. Yaani mpaka sasa tumeshaingia tarehe 27. Ilikuwa siku kama ya leo ndio tukio hili limefanyaje? Lilitokea miaka hiyo iliyotangulia, siku kama ya leo. Mwenyezi Mungu ajalie darasa hii itubadilishe, tubadilike kama walivyobadilika watu wa Maka baada ya kuona jua limezama na msafara umeingia. Wengi waliingia katika Uislamu na hali zao zikabadilika. Kwa hivyo na sisi tubadilike kama walivyobadilika wenzetu. Mwenyezi Mungu atubadilishie maisha yetu na atupe maisha yaliyokuwa mema, atusamee makosa yetu, awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, na sisi Mwenyezi Mungu atupe afya njema na atupe mwisho mwema. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillah.